Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil awwalin wal akhirin, habibina wa shafi'ina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwafikisha kuianza Surat Al An'am. Surat Al An'am ni sura ya sita katika sura ndefu za Qur'ani tukufu, kutokana na utaratibu wa kuanzia sura Al-Fatiha mpaka kufikia hapa ni sura ya sita. Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura hii yenye aya 165, Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard. Sifa zote tukufu za wema na taadhima zinamthibitikia Mwenyezi Mungu ambaye ameumba mbingu na ardhi, waja'ala adh-dhulumati wan-nur, na akaifanyia mbingu na ardhi kuwa ndani yake kiza na mwangaza. Lakini sio tu kiza na mwangaza, bali uongofu na upotofu, wema na ubaya. Thumma alladhina kafaru, kisha wale waliokufuru Mwenyezi Mungu, waliokufuru birabbihim, kumkufuru Mola wao, yaadilun, wanakengeuka wakaepukana na ukweli, wakaamini upotofu, wanauacha ukweli wakaamini uongo, wanauacha wema wakafanya mabaya. Huwa alladhi khalaqakum min tin, yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyewaumba nyinyi kutokana na dongo. Thumma qada ajalan, kisha akakupangieni nyinyi umri wa kuishi duniani. Kila mmoja wenu kuna yule anayeishi masaa tu, na wengine siku, na wengine wiki, wengine mwezi, na wengine wanaishi mpaka miaka 100 na zaidi. Wa ajalun musamman indahu, na muda uliopangwa na kuainishwa uko mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila kiumbe. Thumma antum tamtarun, kisha nyinyi wanadamu mnabaki na shaka baada ya ukweli huu wote uliotandikwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na shahada zake, dalili zake zote za wazi, nyinyi mnabaki kuwa katika ushindani na wasiwasi na ushaka. Wa huwa Allahu fis samawati wa fil ard. Wa huwa Allahu, Mwenyezi Mungu ndiye anastahili kuabudiwa, fis samawati wa fil ard, mbinguni na ardhini. Ya'lamu sirrakum wa jarakum, anajua dhahiri yenu na siri yenu. Wa ya'lamu ma taksibuna, na anajua kila mnachokichuma, kikiwa cha kheri, kikiwa cha shari. Wa ma ta'atihim, lakini wanadamu wapotofu haiwajii min ayatin, dalili min ayati rabbihim, katika dalili za Mola wao haiwajii dalili yoyote, illa kanu anha mu'ridin, isipokuwa wao huwa dalili hizo wanazipa mgongo, hawazipokei inavyostahili kuzipokea, hawaziamini inavyostahili kuaminiwa, hawaziheshimu zinavyostahili kuheshimiwa. Faqad kadhabu bilhaqqi, watu hao wameukadhibisha ukweli, lamma jaahum, ulipowajia, lakini haidhuru, wanajidhuru wenyewe. Fasawfa yatihim amba'u ma kanu bihi yastahzi'un, zitawajia taawili za yale ambayo kwamba wao walikuwa wakiyafanyia shere na vichekesho. Zitawajia taawili zake ambao ni zile adhabu zitakazowakumba. Alam yarau, kwa nini hawaoni? Hawaoni kam namna ahlakna min qablihim, tulivyoangamiza waliopita kabla ya wao ni wengapi? Makanahum, hao tuliwapa makazi fil ardhi, katika dunia ya nafasi kabisa, mapato yaliyokuwa hayana mwingilio katikati ndani yake, neema ambazo hazina mkwazo aina yoyote, nafasi ya maisha, ardhi wakijikatia wanavyotaka, tuliwapa watu hao. Malam numakkil lakum, kiasi ambacho hatujapata kukupeni nyinyi, hatujakupeni kabisa. Wa arsalna samaa alaihim midrara, na tukawanyeshezea mvua kwao kwa vipindi tofauti kwa mujibu wa manufaa yao. Waja'alna al-anhara tajri min tahtihim al-anhar, kisha tukawafanyia mito, tukaifanya mito inapita chini yao maji yake. Waja'alna al-anhara, kaifanya mito tajri inapitia min tahtihim, chini yao, katika mashamba yao na bustani zao. Lakini kwa ukosefu wao wa shukurani kwa Mola wao, faahlaknahum, tukawaangamiza bidhunubihim, kwa madhambi yao. Wa ansha'na min ba'dihim qarnan akharin, tukafanya tukatengeneza baada ya kuangamiza wao tukaweka karne nyingine mpya, wakazi wengine wapya.
Watawala wengine wepya. Walau nazzalna alayka kitaban fi qirtas, na wa makureishi wa Maka ya Muhammad, hajapo kama tutateremsha kwao kitabu, tukakuteremshia wewe kitabu cha Qur'ani au chochote kile, fi qirtasi, kikaja kimeshaandikwa kabisa katika makaratasi, falamasuhu biaidihim, wakakikamata kwa mikono yao, basi watu hao kwa ukaidi wao, la qala alladhina kafaru in hadha illa sihrun mubin, watasema makafiri, si chochote hichi anachokifanya Muhammad ya kutuonyeshia sisi isipokuwa ni uchawi wa dhahiri. Waqalu, watasema laula unzila alayhi malakun, watasema hivi, kwa nini huyu Muhammad asiteremshiwe malaika? Walau anzalna malakan, Mwenyezi Mungu anasema na kama tungeliteremsha malaika kisha wakamkadhibisha, la qudhiya al-amru, ingalimalizwa mambo, dunia ingalimalizwa kabisa, ingaliondoka upuuzi huu. Thumma la yunzaruna, wala wasingalipewa muda wote. Thumma la yunzarun, kisha wasingalipewa muda. Madam kumeletwa malaika, na malaika hana mchezo. Malaika ukimchezea anakumaliza. Walau ja'alnahu malakan, na kama tungemfanya mtume ni malaika, la ja'alnahu rajula, tungemfanya mwanamume. Wala labasna alaihim ma yalbisun, na tungalifananishia juu yao kile wanachojifananishia wao. Wangemuona kama ni kana wao wenyewe ni binadamu kama wao wangemuona. Kwa hivyo ni zaidi wangemkadhibisha zaidi kuliko kuja kusema yeye ni malaika. Kule utume wangaliukanya zaidi kuliko umalaika. Wala qad istuzi abirusulin, na kwa kweli walifanywa kejeli watume min qablika, kabla ya wewe Muhammad. Usione ajabu wewe kufanywa kejeli na dharau na ukaidi na kukaidiwa na kupingwa na kunyanyaswa. Usione ajabu hilo, washafanyiwa watume wenzako waliotangulia kabla yako. Fahaka billadhina sakhiru minhum, ikawashukia adhabu wale ambao waliwafanyia shere na kejeli mitume ya Mwenyezi Mungu, ikawashukia makanu bihi yastahzi'un, ile adhabu waliokuwa wao wakifanya jeuri, waliofanya tashtiti, mizaha. Qul, waambie Muhammad, siru fil ardhi, tembeeni katika dunia, thumma anzuru, kisha muone, kaifa kana aqibatul mukadhibin, namna alivyokuwa mabaya matokeo ya watu waliokadhibisha mitume ya Mungu. Qul, waambie, liman ma fi samawati wal ardhi, ni mali za nani hivi vilivyomo ndani ya mbingu na ardhi, mali ya nani? Watakuwa hawana jibu hao. Qulillah, waambie kulillah, waambie hizi ni mali za Mwenyezi Mungu. Mbingu na vilivyomo, ardhi na vilivyomo, zote hizo ni mali za Mwenyezi Mungu. Kataba ala nafsihi rahma, amejiwajibishia mwenyewe bila kuwajibishiwa na mtu ihsani juu ya viumbe wake. La yajma'annakum ila yaumil qiyamah, kwamba atakukusanyeni nyinyi vizazi kwa vizazi, ndugu kwa ndugu, matumbo kwa matumbo, atakukusanyeni mzaane mpaka mkamilike ile mpango alioupanga Mwenyezi Mungu. Ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama ambayo la raiba fihi, hamna shaka ndani ya siku hiyo. Alladhina sakhiru, sasa wale waliokuwa wanafanya istihza na kejeli wakazidhalilisha nafsi zao, khasiru anfusahum, watakuwa wenye kuziangamiza nafsi zao. Hao waliofanya kejeli, dharau, watakuwa khasiru anfusahum, wameziangamiza nafsi zao. Fahum la yu'minun, kwa hivyo hao hawaamini hata uwateremshie malaika kutoka mbinguni, hata wateremshie vitabu washike mikononi, hawaamini hao. Walahu ma sakana fil laili wan nahar, ni mali zake Mwenyezi Mungu vyote vinavyotulizana wakati wa usiku na vinavyotembea wakati wa mchana. Wa huwa samiul alim, na yeye Mwenyezi Mungu ni msikivu na mjuzi. Qul, waambie Muhammad, aghaira Allahi attakhidhu waliya, hivi asiyekuwa Mwenyezi Mungu nimfanye kuwa ndiye mpenzi wangu mimi? Fatiri samawati wal ardh, nimwache mwenye kuumba mbingu na ardhi. Wa huwa yut'imu wala yut'am, ambaye analisha wala halishwi. Qul, waambie, inni umirtu an akuna awwala man aslama, mimi nimetakiwa ni wa mwanzo katika waliosilimu. Wala takunanna minal mushrikin, nikaambiwa usije ukawa katika washirikina. Qul, waambie Muhammad, inni akhafu in asaitu rabbi adhaba yawmin adhim, mimi ninajiogopea kama nitamuasi Mola wangu, najiogopea adhabu ya siku tukufu, siku ya kiyama. Man yusrafa anhu, atakayebahatika kuepushwa na adhabu hiyo ya umaidhi siku hiyo, faqad rahima, huyo amerehemewa na Mungu.
Wadhalika alfawzu almubin, na huko ndio kufanikiwa kukubwa kwa dhahiri. Wa yamsaska Allahu bidur, na akiamua Mwenyezi Mungu kukufikishia madhara yoyote, fala kashifa lahu, hakuna kuyaondoa, hakuna wa kuyaondoa madhara hayo, illa hu, isipokuwa yeye. Wa yamsaska bikhair, na akiamua kukufikishia khairi yoyote, fa huwa ala kulli shay'in qadir, basi yeye Mwenyezi Mungu ndiye mwenye uwezo wa kila kitu, atakupika khairi aliyokukadiria Mwenyezi Mungu na hakuna wa kuizuia. Wa huwa alqahiru fawqa ibadihi, Mwenyezi Mungu ndiye mshindi juu ya waja wake. Wa huwa alhakim alkhabir, na yeye ni mwenye hikma na mjuzi. Qul, waambie Muhammad, ayu shay'in akbar shahada, ni kitu gani kilicho bora ya shahada kumshinda Mwenyezi Mungu? Qulillahu shahidun baini wa bainakum, waambie Mwenyezi Mungu ndiye shahidi baina mimi na nyinyi. Wa uhiya ilayya, nimepelekewa wahi mimi, hadha alquran, kisomo hichi cha Qur'ani, liundhirakum bih, ili nikuonyeni kwa kisomo hicho, nikukofisheni kwa kisomo hicho. Wa man balagha, nyinyi na wengine itakawafikia, sio nyinyi tu, na wengine watakaofikia mpaka mwisho wa dunia. A innakum latashhaduna anna ma Allahi alihatan ukhra, hivi nyinyi kwa upotofu wenu mnakiri na mnakubali kwamba Mwenyezi Mungu pamoja na Mwenyezi Mungu kuna Mungu mwingine au miungu mingine? Qul la ashhadu, waambie mimi sishuhudii hilo, sikubaliani mimi na hilo. Qul innama huwa ilahun wahidun, waambie Mwenyezi Mungu wa kweli ni Mungu mmoja. Wa innani bari'un mimma tushrikun, na mimi niko mbali kabisa na zile shirki zenu. Alladhina atainahum alkitaba yarifunahu kama yarifuna abna'ahum, Mwenyezi Mungu anasema watu ambao tuliwapa kitabu kina Wayahudi na Wanasara wanamjua Muhammad kuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu wa kweli kama wanavyowajua watoto wao. Alladhina khasiru anfusahum, lakini wale waliokula hasara, wale waliokhasiri nafsi zao, fahum la yu'minun, hawaamini. Waliokhasiri nafsi zao kwa ushirikina, wakauchukua ushirikina kuwa ndio ibada, ndio imani, ndio mwongozo, hao hawaamini, hawaamini. Waman adhlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba, ni nani aliyedhulumu mno nafsi yake kumshinda yule ambaye amemzulia Mwenyezi Mungu uongo, au kadhaba bi ayati, au akakadhibisha aya zake Mwenyezi Mungu. Innahu la yuflihu dhalimun, hakika ya tendo hilo haliwafanikishi madhalimu wa nafsi zao. Watu waliodhulumu nafsi zao hawafanikiwi. Wa yauma nahshuruhum jamia, na ikumbuke siku tutakaokusanya wote. Thumma naqulu, kisha tukawaambia, lilladhina ashraku, wale washirikina, tukawauliza, aina shurakaukum alladhina kuntum tazumun, wako wapi wale waongo wenu mliokuwa mkijigamba, wako wapi? Thumma lam takun fitnatuhum illa an qalu, kisha haitokuwa uongo wao isipokuwa kusema hivi, wallahi rabbina ma kunna mushrikin, tunaapa na Mwenyezi Mungu Mola wetu hatukuwa sisi washirikina. Watakataa ile zile ibada zao za ushirikina. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake na kila msomi wa Qur'ani, unzur, hebu angalia, kaifa kadhabu ala anfusihim, namna walivyozipinga nafsi zao, wadalla anhum ma kanu yaftarun, na kikapotea kabisa kikaepukana nao kile walichokuwa wanakizua. Wa minhum man yastami'u ilayka, na miongoni mwa washirikina kuna watu wanakuja kusikiliza sikiliza kwako Muhammad, lakini wajaanna ala qulubihim akinna, tumejalia nyoyoni mwao kuna vizibo. Vizibo hivyo an yafqahuhu, zinawazuia wasifahamu Qur'an. Wa fi adhanihim waqra, na ndani ya masikio yao tuna vizibo. Wa in yarau kulla ayat, hata kwa kiona miujiza yote katika hali hiyo, hata wakiona miujiza yote, la yu'minu biha, hawaiamini, hawatoamini hao, hata idha jauka, mpaka wanapokujia wewe, yujadiluna, kutaka kukupinga, yakulu, husema alladhina kafaru, husema makafiri, in hadha illa asatirul awwalin, si chochote hichi anachotufundisha Muhammad isipokuwa ni hadithi za watu wa kwanza. Mwenyezi Mungu anasema makafiri hao, washirikina hao, Wayahudi na Wanasara wapotofu, wahum yanhauna anhu, wanakatazana kuizingatia, kuisikiliza na kuizingatia Qur'ani. Wayanauna anhu, na wanaiepuka wao wenyewe nafsi zao wanaiepuka. Wa in yuhlikuna, lakini katika tendo lao hilo hawana wanachokiangamiza illa anfusahum, isipokuwa wanaangamiza nafsi zao. Wama yashurun, lakini tu hawafahamu. Walau tara idh wuqifu ala an-nar, Na kama utawaona makafiri hao wakati watakaposimamishwa kwenye moto, wakalu, wakasema, ya wailatana, ole wetu, nuradu, tunatamani turejeshwe, ole wetu, tunatamani turejeshwe duniani tukaamini, wala nukadhiba, wala tusikadhibishe chochote, biayati rabbina, kwa aya za Mola wetu, wanakuna minal mu'minin, na tukawe sisi ni waumini wa kweli. Wapi tena na wapi kutamani wakati umeshapita. Lakini hayo yatatokea pale aliposema Mwenyezi Mungu, bal bada lahum ma kanu yukhfuna min qabl. Hapa watakuwa wamedhihirisha, imewadhihirikia ile hali waliokuwa wakiificha ya unafiki ya uongo. Ile hali waliokuwa wakiificha ya unafiki na uongo imeshawadhihirikia min qabl, hali waliokuwa wakificha hapo mwanzo. Lakini hao utamanifu wao huwa wanatamani sio wa kweli. Wala urudu, hata kama angerejeshwa duniani, la adu limanuhu, wangerejea ule ule ukafiri waliokuwa nao walikatazwa. Wa innahum lakadhibun, na hakika ya hao ni waongo, hao ni waongo, hawana imani chembe, hao hawana imani hata kidogo. Waqalu, na wanasema, in hiya illa hayatuna dunya, haya maisha yanayotutishia Muhammad si chochote isipokuwa ni maisha, ni kana ni tabia ya maisha ya dunia. Wama nahnu bimabuthina, wala sisi hatufufuliwa, hakuna kufufuliwa, wala sisi hatuna kufufuliwa. Hivyo ndivyo wanavyosema washirikina hao na Wayahudi na Wanasara wapotofu, waongo, wasioamini Uyahudi wao kama inavyotakiwa, wasioamini unasara wao kama inavyotakiwa. Kwa sababu Uyahudi haumkatazi mtu kuamini mitume, wala unasara haukatazi mtu kuamini mitume na vitabu vyake. Lakini wao nafsi zao ndizo zinazowashawishi kwenda kinyume na imani zao. Walau tara idh wuqifu ala rabbihim qala alaysa hadha bilhaqqi qalu bala wa rabbina qala fadhuqul adhaba bima kuntum takfurun. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, kama utawaona wanafiki hao, washirikina, Wayahudi na Wanasara, wakati watakaposimamishwa mbele ya Mola wao, Mwenyezi Mungu akawaambia, qala alaysa hadha bilhaqi, je, huu sio ukweli? Qalu, watasema bala, ndio ukweli, wa rabbina, tunaapa na Mola wetu. Qala, Mwenyezi Mungu atasema, fadhuqul adhaba bima kuntum takfurun, basi pambaneni na adhabu, na adhabu hii imekusha kustahikia nyinyi kufuatana na ukufuru mlizokuwa mkizifanya. Mwenyezi Mungu anasema, qad khasira alladhina kadhabu biliqa'illah, kwa hakika wamekula hasara wale ambao walikadhibisha aya za Mola wao zinazoelezea kufufuliwa na kuhesabiwa na kulipwa. Mkutano wa Mwenyezi Mungu umeukanusha, qad khasira alladhina kadhabu biliqa'illah, wenye kukadhibisha mkutano wa Mwenyezi Mungu kufufuliwa na kuhesabiwa na kulipwa. Hata idha jaatuhumus saa, wakaendelea hivyo mpaka inapoja kiyama, baghatatan ghafla, qalu, watasema, ya hasratana, o hasara yetu, o masikitiko yetu, ala ma faratna, juu ya mambo tuliyochupia mpaka, fiha, ndani yake. Wahum yahmiluna awzarahum, makafiri hao viongozi watabeba madhambi yao, ala dhuhurihim, mgongoni kwao, ala saa ma yazirun. Zinduka ufahamu, ubebaji mbaya watakaobeba wao ni huo. Ubebaji mbaya, mizigo mibaya watakaobeba wao ni hiyo ya madhambi. Wa mal hayatu dunya illa la'ibun wa lahu, si chochote uhai wa ulimwengu isipokuwa ni mchezo na upuuzi. Wala darul akhirah, lakini nyumba ya akhira khairul lilladhina yattaqun, ni bora nyumba ya akhira ya peponi ni bora kwa wale ambao wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Afala taqilun, kwa nini hamtumii akili zenu nyinyi? Qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun. Mwenyezi Mungu anamlewaza mtume wake akimwambia, tunajua Muhammad, tunajua kwamba linakuhuzunisha ili wanalolisema makafiri. Wanalisema makafiri ili linakuhuzunisha, lakini usihuzunike kiasi kikubwa. Fa innahum la yukadhibunaka, wao hawakukadhibishi wewe. Makafiri hao hawakukadhibishi wewe kabisa. Walakin adh-dhalimina biayati la yajhadun, Lakini makafiri aya za Mwenyezi Mungu wanazikanusha. Walaqad kudhibat rusulun, na hiyo ni tabia ya ulimwengu. Wameshakadhibishwa mitume wenzako min kabla, waliokuja kabla yako. Fasabaru, wakavumilia, ala ma kudhibu, juu ya ukadhibisho waliokadhibishwa. Wa udhu, na maudhi walioudhiwa. Atahum nasruna, mpaka ikawajia nusura yetu. Wala mubaddila likalimati Allah, na hivyo ndivyo yatakavyokuwa na kwako hivyo hivyo. Hakuna kuyabadilisha maneno ya Mwenyezi Mungu. Vumilia mpaka iwajie adhabu hao. Walaqad jaaka min naba'il mursalin, na wewe si mgeni wa hayo, zimeshakujia habari za watume wengi waliotangulia. Wewe si mgeni kabisa, zimeshakujia habari za watume wengi waliotangulia. Wa in kana kabura alayka iraduhum, na ikiwa kwa ubinadamu, kwa tabia ya ubinadamu utaona kwamba ni jambo kubwa hili wanalolifanya wao la kukupa mgongo. Fa in istata'ta an tabtaghi nafakan fil ardi, ikiwa una jitihada ya kutafuta tundu katika ardhi, au sulaman, au ngazi fi samaa ya kupaa mbinguni, fatatiyahum biayati, ili kuweza kueletea huo muujiza wanaotaka, basi fanya, basi fanya. Lakini Mwenyezi Mungu anakulinda heshima ya mtume wake, hakuleta jibu hilo, kamwachia open. Halafu anamwambia walau shaa Allah, na angetaka Mwenyezi Mungu, la jamaahum ala alhuda, angaliwakusanya viumbe wake wote juu ya uongofu. Fala takunanna minal jahilin, fala takunanna minal jahilin, basi usije ukawa katika wajinga. Innama yastajibu alladhina yasma'un, kwa hakika wanaoitikia wito wa Mwenyezi Mungu vinavyostahiki ni wale wanaosikiliza kwa moyo. Walmauta, na hawa maiti hawa makafiri ni maiti Mwenyezi Mungu anawaita. Walmauta, na hawa maiti hawa, yab'athuhumullahu, iko siku watawafufua hawa Mwenyezi Mungu walione kosa lao. Thumma ilaihi yurja'un, kisha kwa Mwenyezi Mungu warejeshwe wote. Hii aya aliashiria Sayyidina Ali ibn Abi Talib aliposema annasu kulluhum niyamu, watu wote katika hii dunia hii wamelala, wamo usingizini wanakoroma. Fa idha matu, lakini siku watakapokufa, intabahu, watazinduka, kwa maana ya kuwa watayaona yale mabaya yao ambayo yamewajibishia adhabu isiyokuwa na pa kukimbilia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema wal mauta yab'athuhumullahu thumma ilayhi yurja'un. Waqalu, wakasema makafiri, laula nuzila alayhi aya, kwa nini huyu Muhammad hakuteremshiwa muujiza min rabbi kutoka na muda wake, kama vile alivyoteremshiwa Isa Maida, na kama vile alivyoteremshiwa Musa almanu wasalwa. Qul, waambie, inna Allaha qadirun ala an yunzila aya, Mwenyezi Mungu hajashindwa kuteremsha muujiza wa aina hile na zaidi ya hile kuniteremshia mimi. Walakinna aktharahum la ya'lamun, lakini tu wengi wa watu wajinga hawataki kujua ukweli huo. Wama min dabbatin fil ardi, hakuna mnyama anayetembea katika ardhi, wala tairi yatiru bijanahihi, wala ndege anayeruka kwa mbawa zake, illa umamun amthalukum, isipokuwa wote hao ni viumbe mfano wenu. Ma faratna fil kitabi min shay, hatukubakisha katika kitabu chochote kile ambacho cha manufaa ila tumekibainisha. Thumma ila rabbihim yuhsharuna, kisha kwa Mola wao watakusanywa viumbe wote kwa kufufuliwa na kuhesabiwa na kulipwa. Walladhina kadhabu biayatina, na wale waliokadhibisha aya zetu, sumun ni viziwi, wabukumun ni vibubu, fi dhulumati, wamo ndani ya kiza cha ujinga, wamo ndani ya kiza cha ujinga, hawafahamu, hasikii, hawaoni. Man yasha illahu yudlilhu, na aliyekwishamuliwa na Mwenyezi Mungu upotevu humwachia upotevu wake. Wa man yasha yaj'aluhu ala sirati mustaqim, na anayemtaka Mwenyezi Mungu kumuongoa humwelekeza katika njia iliyonyooka na akaongoka. Qul, waambie Muhammad, araaitakum, hebu nipeni habari, in atakum adhabullah, endapo ikakujieni adhabu ya Mwenyezi Mungu, au atatukum saa, au kikakujieni kiyama, aghaira Allah tad'un, asiyekuwa Mwenyezi Mungu ndiye mtakayemuomba akusaidieni, tumsadikin, ikiwa nyinyi ni wa kweli. Hebu niambieni, aghaira Allah tad'un, asiyekuwa Mwenyezi Mungu ndiye mtakayemuomba akusaidieni, in kuntum sadiqin. Kwa nini mhamuombi hao, mnamuomba Mwenyezi Mungu kama nyinyi ni wa kweli?
Bal iyyahu tad'una fayakshifu ma tad'una ilayhi, bali yeye Mwenyezi Mungu ndiye mtakayemuomba, kwani yeye ndiye mwenye uwezo wa kuondosha yale matatizo au shida ambazo zimekufikeni mnazomuomba kuondosheni. Insha akitaka. Fayakshifu, ataondosha Mwenyezi Mungu huyo ma tad'una ilayhi, zile shida mlizomuomba akuondosheni, insha akitaka, maana kalazimishwe. Watansauna ma tushirikuna, na mtasahau mbali kile mlichokuwa mkimshirikisha Mwenyezi Mungu. Walaqad arsalna ila umamin min qablik, Mwenyezi Mungu anasema katika aya hii 42, kwa hakika tulituma ila umamin min qablika, kwa nyumati nyingine zilizotangulia kabla yako Muhammad. Fa akhadhnahum, tulituma ujumbe na watu hao wakaikanusha ujumbe yetu, tukawachukulia hatua bilbasai, kwa kuwapa matatizo ya maisha, ugonjwa, ufakiri, wadharai na magonjwa, la'allahum yatadarrauna, ili waonyeke waweze kurejea kwa Mwenyezi Mungu. Na hawakufanya hivyo. Falaula idh ja'ahum ba'suna tadarrau, panatamanika kwamba wakati ilipowajia wao adhabu yetu wangenyenyekea kwa Mwenyezi Mungu. Walakin kasat qulubuhum, lakini badala ya kunyenyekea zilikuwa kavu nyoyo zao. Wazayyana lahum shaytanu ma kanu ya'malun, akawapambia wao sheitani ule ubaya wa vitendo ambavyo walikuwa wakivifanya, wakaviona vizuri. Vitendo vibaya walivyokuwa wakivifanya sheitani alivipamba kwao, akaviona ndio vizuri. Falamma nasuma dhukiru bihi, watu hao waliposahau kile walichoonywa kwacho, fatahna alaihim abwaba kulli shay, tuliwafungulia milango ya kila kitu. Hata idha farihu bima utu, mpaka walipofikia kufurahi kwa zile neema walizozipewa, akhadhnahum, tuliwachukulia hatua kwa ukafiri wao, baghatatan ghafla fa idhahum mublisun, kushtukia wao ni wenye kukata tamaa. Kwa kuangamizwa watu hao, faquti'a dabirul qaumi alladhina zalamu, ulikatwa katwa mzizi wa fitina wa wale ambao walidhulumu nafsi zao. Walhamdulillahi rabbil alamin. Qul, waambie Muhammad, araaitum, hebu nipeni habari, in akhadha Allahu sam'akum wa absarakum, endapo akaiondosha Mwenyezi Mungu masikio yenu na macho yenu, wa khatama ala qulubikum, na akazifunga nyoyo zenu, man ilahun ghairullah, ni Mungu gani asiyekuwa Allah, yaatikum bihi, ataweza kukuleteeni hayo. Unzur kaifa nusarrifu alayati, angalia namna tunapozibainisha aya, thumma hum yasdifun, kisha wao wanazipa mgongo. Qul, waambie tena Muhammad, araaitakum, hebu nipeni habari, in atakum adhabu Allahi baghata, endapo ikakujieni nyinyi adhabu ya Mwenyezi Mungu ghafla, mchana usiku, au jaratan, au mchana au usiku. Ghafla tu ikakujeni adhabu usiku au mchana, mchana au usiku. Hal yuhlaku illa alqaumu zalimun, ni nani atakayeangamizwa isipokuwa wale watu madhalimu nafsi zao. Wama nursilu almursalina illa mubashirina wa mundhirin, mtakaoelewe Muhammad kwamba na uwaeleweshe watu wako kwamba hatupeleki sisi wajumbe isipokuwa wanakuja kwa kazi mbili, mojawapo kuwapeleka habari nzuri za furaha ili wajitahidi na wakazani kufanya mema, wa mundhirina, na kukhofisha adhabu nzito za akhera na mateso ya duniani, ili waweze kujirekebisha waache mabaya wafanye mazuri. Faman amana, kwa hivyo wanapoletwa wajumbe na habari hizo, yule aliyoamini wa aslaha akayafanya mazuri, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawatofikwa na jambo lolote la kuogopesha juu yao, wala hawatofikwa na la kuwahuzunisha. Walladhina kadhabu biayatina, na wale waliokadhibisha aya zetu, yamassuhum ladhabu bima kanu yafsukun, itawakumba adhabu kufuatana na uhuni waliokuwa wameufanya. Qul, waambie Muhammad, la aqulu lakum indi khazainullah, sisemi mimi kukwambieni nyinyi kwamba ninazo mimi hazina za Mwenyezi Mungu. Wala a'lamu ghaiba, wala sikwambieni mimi kwamba mimi najua siri za Mwenyezi Mungu. Wala aqulu lakum inni malak, wala sisemi mimi kukwambieni nyinyi kwamba mimi malaika.
In attabi'u ila ma yuha ilayya, mimi sina ninachofuata isipokuwa kinachopelekwa ufunuo wake kwangu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Qul, waambie tena, hal yastawi al-a'ma wal basir, hivi kweli nyinyi watu na akili zenu mnajua hali ya kipofu na hali ya mwenye kuona ni sawa? Wali hawa kipofu na mwenye macho ni sawa? Afala tatafakkaruna, kwa nini hamfikiri? Kipofu ni mjinga asiyekuwa na mwongozo wowote wa haki, na mwenye macho ni yule ambaye anaonyeshwa dalili za Mwenyezi Mungu akaziona. Afala tatafakkaruna, kwa nini hamkai mkafikiri? Kwa nini hamkai mkafikiri? Wa anzir bihi alladhina yakhafuna, ewe Muhammad, wakhofishe kwa kutumia Qur'an, alladhina yakhafuna an yusharu, wakhofishe wale wanaogopa kuja kufufuliwa, ila rabbihim, wakakusanywa mbele ya Mola wao. Laisa lahum min dunihi, hawana yoyote mwingine wa kuwasaidia, waliyun wa kuwatawalia mambo yao, wala shafiun, wala wa kuombea, la'allahum yattaquna, ili wao waweze kumcha Mwenyezi Mungu. Wala tatrudil ladhina yad'una rabbahum. Maneno haya aliambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale Makureishi wa Maka walipojaribu kumkampeni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awafukuze wale mafakiri katika waumini kina Suhaib na Bilali na wengineo. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakushawishika na hayo, lakini kama binadamu yalimpa tabu hayo mawazo, ilo wazo hilo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akamdiriki akamwambia, wala tatrudil ladhina yad'una rabbahum, usije ukawafukuza wale wanaomwabudu Mola wao, bilghadati wala ashia, asubuhi na jioni, yuriduna wajha, wanakusudia taa yake Mwenyezi Mungu. Ma alaika min hisabihim min shay, si jukumu lako hesabu ya mambo yao na hali zao chochote. Wama min hisabika alaihim min shay, wala si juu yao hesabu yako katika chochote unachokifanya hakiko juu yao. Fataturudahum, ili ikawa ndio sababu ya kuwa wewe wafukuze. Wafukuze nini? Fatakuna minadh-dhalimin, ukaja kuwafukuza utakuwa ni katika watu waliodhulumu nafsi zao, utakuwa katika watu waliodhulumu nafsi zao. Wakadhalika fatanna ba'dahum bi ba'd, na kwa mfano huo tumewapa mtihani baadhi ya makafiri kwa baadhi, baadhahum bi ba'd, baadhi ya makafiri kwa baadhi, liyaqulu, ili wakae pembeni wakisema, aha ulai manna Allahu alayhi, hivyo hawa mafakiri wafuasi wa Muhammad ndio kweli Mwenyezi Mungu amewaneemesha wale, mimbainina kuliko sisi. Alaysa Allahu bi'alam bishakirin, Mwenyezi Mungu anaambia kwa nini wasiwe bora wale, kwani Mwenyezi Mungu hawajui walione kumshukuru? Hawa mafakiri mnawadharau, mnawakejeli, mnawaona wao si kitu, basi ndio bora hao kwa Mwenyezi Mungu, kwani Mwenyezi Mungu hawajui wanamshukuru, akawalipa kwa kuwapa heshima na imani na amani kwa uwezo wake. Wa idha jaaka alladhina yu'minuna biayatina, kuanzia sasa na kuendelea, watakapokujia wale waliomwamini Mwenyezi Mungu na kuziamini aya zake Mwenyezi Mungu, faqul salamun alaikum, waambie amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu. Kataba rabbukum ala nafsihi rahma, ameshathibitisha Mwenyezi Mungu juu ya nafsi yake kukurehemuni, annahu, kwamba mjue kwamba na muamini, man amila minkum su'a, atakayekuwa amefanya miongoni mwenu uovu, bijahalatin, kwa kutokujua, thumma taba, kisha katubia, min baadihi, baada ya hapo, wa aslaha, na akafanya amali njema, fa innahu ghafurur rahim, basi Mwenyezi Mungu ni msamehevu mrehemevu. Wakadhalika nufasiru alayati, na kwa mfano huo Mwenyezi Mungu anasema tunazipambanua aya, walitastabina sabilul mujrimin, ili iweze kukaa wazi njia ya waovu. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, qul, waambie waumini, inni nuhitu an a'budu alladhina tad'una min dunillah, waambie waumini na wa Kiyahudi na Kinasara, mimi nimekatazwa kuabudu hao mnaoabudu nyinyi, nimekatazwa kuabudu hao mnaoabudu nyinyi kwa imani zenu. Qul, waambie, la attabi'u ahwaakum, mimi sitofuata kamwe, sitofuatapo yale ambayo ni mapenzi yenu. Mapenzi yenu sio nitakayoniongoza mimi, sitaongozwa hapo mimi na mapenzi yenu. Qad dalaltu idhan, nitakuwa nimepotea nikifanya hivyo.
Wama ana minal muhtadin, na wala mimi sitokuwa kabisa katika wenye kuongoka. Qul, ambie tena, inni ala bayinati min rabbi, mimi nafuata dalili kutoka kwa Mola wangu. Wakadhabtum bi, lakini nyinyi dalili hizo mmezikanya. Ma indi ma tasajiluna bi, haziko kwangu mimi adhabu mnazotaka nizilete haraka. Inil hukmu illa lillah, haukuwa uamuzi isipokuwa ni wake Mwenyezi Mungu. Yaqusul haqa, Mwenyezi Mungu ndiye anayesimulia haki. Wa huwa khairul fasilin, na yeye ndiye muamuzi mwema. Mwenyezi Mungu ndiye muamuzi mwema. Ilikuja aya hii pale walipomwambia kwa kejeli makafiri wa Maka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa hayo unawasema ni ya kweli, basi na ishuke hiyo adhabu itushukie sisi hapa, tuadhibiwe tukionekana, watuone wewe mwenye Muhammad. Basi Mwenyezi Mungu anamwambia silo hilo nililopelekewa mimi. Ma indi ma tastajiluna bi, hayako kwangu mimi hayo mnayotakia haraka. Qul, waambie Muhammad, lau anna indi ma tastajiluna bi, kama ingelikuwa ni yamo mikononi mwangu hayo mnayotaka yaje haraka, adhabu, la qudiya al-amru baini wa bainakum, yangalikwisha malizwa mambo baina ya mimi na nyinyi. Wallahu a'lam bizalimin, kwani Mwenyezi Mungu anawajua walio madhalimu nafsi zao. Wa indahu mafatihul ghaibi, na kwa Mwenyezi Mungu ndiko ziliko funguo za mambo yaliyo katika ghaibi. La ya'lamuha illa huwa, hakuna anayezijua isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahri, Mwenyezi Mungu anajua vyote vinavyotokea mchikavu na baharini. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, halidondoki jani kutokana na mti ila Mwenyezi Mungu analijua litadondoka wakati gani na litadondoka kwa sababu gani na litaangukia mahala gani. La tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, wala habatin, wala chembe, haidondoki chembe fi dhulumati al-ardi, kutokana katika kiza cha ardhi, wala ratbin, wala kilicho kibichi, wala yabisi, wala kikavu, hakidondoki illa fi kitabin mubin, isipokuwa kimo ndani ya kitabu kimewekwa wazi. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam.